Tatizo la hiki choo kwamba choo kilititia mnamo mwishoni mwa mwezi wa tatu. Baada ya kutitia, mimi niliwasiliana na kamati ya shule. Baada ya kufanya mawasiliano na kamati ya shule, tukawasiliana na kijiji, lakini baadaye tukaona kwamba mambo hayaendi vizuri, kwamba kwa maana ya kwamba kijiji hatukupata ushirikiano mzuri kutoka kijijini. Tulichoamua ni kumwandikia afisa elimu na mkurugenzi kwa kuomba msaada zaidi. Niliomba mwongozo nifanye nini kwa sababu sina vyoo sasa. Baadaye afisa elimu alimtuma afisa ufundi ili waweze kushughulikia hili jambo liweze kukamilika. Alipofika hapa na yeye akahangaika bila mafanikio. Baadaye inasemekana kuna watu wakampigia, wakamwandikia message mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akamwona afisa tarafa. Afisa tarafa akaja kufanya kikao hapa, akawaambia kwamba watu lazima choo kiwepo. Baada ya kueleza kwamba watoto wetu watajisaidia wapi na kwamba tuna tatizo la choo, uamuzi uliotokea baada ya hapo ni kwamba wakaamua wachangishane shilingi 3,000 ili waweze kushughulikia hapo. Mafundi wakajitokeza, kazi ikaanza katika hatua hiyo. Lakini hata hivyo nasikitika kwamba inasuasua, inafanyika mara moja, mara ngapi, na utakuta baada ya siku mbili tatu mafundi hawapo, mara wasema hawajalipwa, mara nini, hatuelewi nini kinaendelea. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kwa sababu mimi kama mwalimu mkuu wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba shughuli za hapa shuleni zinaenda vizuri, lakini katika swala hili ni kwamba zaidi linashughulikiwa na kijiji, kwa sababu hata zile pesa zinazotoka serikalini au vifaa vyote vilivyotoka serikalini vifikia kijijini. Ninapouliza wale watu wa kijijini wanakuambia, wewe mwalimu mkuu, wewe kazi yako kufundisha na watoto, kwa hiyo ila alikuhusu tuachie sisi. Kwa hiyo na mimi sitafuti matatizo yasiyonihusu, sana naambia niwaachie wao, ila mimi kwa sababu nilishaomba mwongozo kwa mkurugenzi na wao nimeshawaambia, kwa hiyo nawaachia wao, nasubiria lolote linalotokea. By tarehe 28 mwezi huu niletewa barua ya kufunga shule. Nikaita kamati ya shule, nikaitaarifu, tukakaa kwa dharura, tukaona kwamba hili jambo ni zito kwetu, tufanyeje? Tukaamua tukawaita wazazi, wazazi wakasema si haiwezekani, karibu na mitihani watoto wafunge shule. Kwa hiyo wakaamua kujenga choo cha dharura ambacho kiko hapo nyuma, nafikiri nitawaonyesheni. Baada ya kujenga kile choo cha dharura, tukaenda kuomba kule kwa mganga mkuu ambaye alitufungia, akaturuhusu kwamba kwa darasa la saba tu waende kwanza shuleni, lakini wengine hao mpaka choo kiishe ili waweze kupata sehemu ya kujihifadhi. Kwa hiyo tumefikia katika hatua hiyo mpaka sasa, na tunategemea kwamba wazazi watusaidie hapa ili tuweze kupata sehemu ya watoto wetu kujihifadhi. Kwa kweli katika mazingira ya kawaida, katika kipindi hiki chote tuliwaambia kwamba hamna vyoo sasa, mtaenda aidha kwenye nyumba za jirani au ofisi ya kijiji ama vyoo vya walimu. Tuliwaruhusu tu sasa bila kusema hiki choo cha walimu hiki cha nani, ili mradi tu watoto waweze kukidhi mahitaji yao.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Hapa tuliposimama ni eneo ambalo tumejenga choo cha muda kwa lengo kwamba kiweze kukidhi mahitaji kwa muda huu ambao watoto wa darasa la saba watakuwa wanafanya mtihani wao. Lakini hii imetulazimu kutokana na hali halisi, kama unavyoona tatizo la choo hatuna. Kwa hivyo tumeomba choo cha muda, tumeomba kibali, tumepewa kibali kwa ajili ya darasa la saba waweze kufanya mtihani. Wakatuambia kwamba sharti tuwe na choo walau cha muda ili waweze kupata kibali hicho. Kwa hiyo tukachimba hiki choo, tukaenda kuomba kibali kwa afisa afya. Afisa afya wa wilaya akawa ameturuhusu kwamba tutaruhusiwa kwa wanafunzi wa darasa la saba tu waje shuleni ili waweze kutumia hiki choo cha muda wafanye mtihani. Baada ya hapo wengine hao ni mpaka vyoo ambavyo vinatarajiwa kujengwa vikamilike.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.